Nimekutana nayo katika pitapita zangu. Klipu hii inamuhusu huyo askofu anajiita Gwajima. Gwajima ni mtu mmoja ambaye tunaona kama akili zake haziko sawa, kwa sababu ukiangalia hii klipu anazungumza maneno mabaya sana na anazungumza maneno ya chuki iliyo wazi kabisa dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakawa ya kisiasa, lakini kuna mambo yanapitiliza, na yanapopitiliza lazima tuyaseme, na hatuwezi kukaa kimya tukanyamaza tukaangalia mtu anamtukana rais hivi hivi kwa sababu tu yule rais ni yuko tofauti na imani yake. Tunaamini sisi Waislamu kwa 100% ingelikuwa rais anayetawala nchi hii ni Mkristo, basi maneno kama haya Gwajima asingeyatamka kumtamkia Mkristo mwenzie. Lakini kwa sababu rais ni Muislamu, na tumeendelea sisi kusema kwamba hii chuki ambayo mnayejitahidi kuipandikiza katika nchi hii itakuja kuwatokea mahali pabaya, kwa sababu tunapokwenda huku tutafika mahala kwamba Waislamu tutachoka. Huyu mtu, hebu msikilizeni hapa anapozungumza maneno yake ya kipumbavu. Anazungumza maneno kama mtu ambaye kakatwa kichwa. Inawezekana vipi kiongozi wa dini unasema wewe ni mtu wa dini alafu unaongea maneno ya hovyo kama haya? Hebu yasikilizeni haya maneno ambayo Gwajima anayazungumza hapo.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka, mchawi kama ni baba mzazi fyeka, mchawi kama shehe fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka!
Umeona maneno yake anavyozungumza? Klipu hii nimekutana nayo katika pitapita zangu. Klipu hii inamuhusu huyo askofu anajiita Gwajima. Gwajima ni mtu mmoja ambaye tunaona kama akili zake haziko sawa, kwa sababu ukiangalia hii klipu anazungumza maneno mabaya sana na anazungumza maneno ya chuki iliyo wazi kabisa dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakawa ya kisiasa, lakini kuna mambo yanapitiliza, na yanapopitiliza lazima tuyaseme, na hatuwezi kukaa kimya tukanyamaza tukaangalia mtu anamtukana rais hivi hivi kwa sababu tu yule rais ni yuko tofauti na imani yake. Tunaamini sisi Waislamu kwa 100% ingelikuwa rais anayetawala nchi hii ni Mkristo, basi maneno kama haya Gwajima asingeyatamka kumtamkia Mkristo mwenzie. Lakini kwa sababu rais ni Muislamu, na tumeendelea sisi kusema kwamba hii chuki ambayo mnayejitahidi kuipandikiza katika nchi hii itakuja kuwatokea mahali pabaya, kwa sababu tunapokwenda huku tutafika mahala kwamba Waislamu tutachoka. Huyu mtu, hebu msikilizeni hapa anapozungumza maneno yake ya kipumbavu. Anazungumza maneno kama mtu ambaye kakatwa kichwa. Inawezekana vipi kiongozi wa dini unasema wewe ni mtu wa dini alafu unaongea maneno ya hovyo kama haya? Hebu yasikilizeni haya maneno ambayo Gwajima anayazungumza hapo.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka, mchawi kama ni baba mzazi fyeka, mchawi kama shehe fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka!
Umeona maneno yake anavyozungumza? Klipu hii nimekutana nayo katika pitapita zangu. Klipu hii inamuhusu huyo askofu anajiita Gwajima. Gwajima ni mtu mmoja ambaye tunaona kama akili zake haziko sawa, kwa sababu ukiangalia hii klipu anazungumza maneno mabaya sana na anazungumza maneno ya chuki iliyo wazi kabisa dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakawa ya kisiasa, lakini kuna mambo yanapitiliza, na yanapopitiliza lazima tuyaseme, na hatuwezi kukaa kimya tukanyamaza tukaangalia mtu anamtukana rais hivi hivi kwa sababu tu yule rais ni yuko tofauti na imani yake.
Tunaamini sisi Waislamu kwa 100% ingelikuwa rais anayetawala nchi hii ni Mkristo, basi maneno kama haya Gwajima asingeyatamka kumtamkia Mkristo mwenzie. Lakini kwa sababu rais ni Muislamu, na tumeendelea sisi kusema kwamba hii chuki ambayo mnayejitahidi kuipandikiza katika nchi hii itakuja kuwatokea mahali pabaya, kwa sababu tunapokwenda huku tutafika mahala kwamba Waislamu tutachoka. Huyu mtu, hebu msikilizeni hapa anapozungumza maneno yake ya kipumbavu. Anazungumza maneno kama mtu ambaye kakatwa kichwa. Inawezekana vipi kiongozi wa dini unasema wewe ni mtu wa dini alafu unaongea maneno ya hovyo kama haya? Hebu yasikilizeni haya maneno ambayo Gwajima anayazungumza hapo.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka, mchawi kama ni baba mzazi fyeka, mchawi kama shehe fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka!
Umeona maneno yake anavyozungumza?